Nimalize. Nimalize kabla sijaanza.
Haya,
Nimalize.
maliza.
Sawa, jamani, habari za mchana. Mimi naitwa Mujuni Siliveli. Wananijua kama Mpoki, wananiita hivyo. Ni kama balozi kutoka kampuni ya ASAS. Uwepo wetu hapa kila mtu ameshasema, lakini kwa yale machache tu, pia ningependa kumshukuru mama yangu kwa kunizaa, maana nashukuru kwanza nimezaliwa Ocean Road. Baada ya kuzaliwa mimi ile hospitali ikawa haizalishi tena, wanatibu kansa. Kwa mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuzaliwa karibu na Ikulu pale. Na kwa sasa nina followers milioni 2. Nawashukuru sana, bila nyinyi nisingepata watu, japo matusi ni mengi. Watu wanataka uishi kama wanavyotaka wao, alafu wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Mimi niishi kama wanavyotaka wao, alafu mimi pia niishi kama wanavyotaka wao, na wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo haiwezekani kwenye maisha. Ni kama mende. Wadudu wengi wanakufa, lakini kifo cha mende ndo maarufu. Kampuni ya ASAS inazalisha vitu vingi sana ikiwemo maziwa. Ndo kazi zetu, tutafanyaje? Kila kitu kifanye kazi yake, tairi izunguke, injini wake, au sio? Kampuni ya ASAS inazalisha maziwa. Lengo la kuzalisha maziwa, maziwa kama walivyosema wengi waliopita, na protini, na vitamini, pia maziwa ni chakula, ni afya. Lakini kauli mbiu ya ASAS ni kunywa glasi ya maziwa kwa afya bora na elimu bora, haswa kwa watoto. Na mwaka 2018 ASAS ilitoa takriban lita 300,000 kwa mikoa mitatu, Njombe, Mbeya na Iringa. Na kwa nini wiki ya kitaifa ya maziwa iliyotangazwa na naibu waziri wa afya Bwana Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, imeshaelezwa. Kitaifa itafanyika Iringa na faida za maziwa zinajulikana. Tusichoshane. Lengo kubwa la kwenda Iringa, Iringa katika tathmini imeonekana ndio mkoa ambao kuna watoto wengi wenye ulemavu wa lishe. Kuna ulemavu wa aina nyingi sana. Kuna watu wana vilema panatembea navyo. Lakini ulemavu wa lishe ndio unawaathiri sana watoto wa Iringa. That's why ili tamasha limekwenda Iringa. Kwa tarehe 25 tutakuwa pale, tarehe 24 tunasafiri, 25 tutafanya tamasha letu, 26 tutarudi. Ni hayo tu, asanteni na karibuni tena. Umeridhika?
Haya, mzee wa kifo cha mende,
Mimi ni mpenzi wa Kagera Sugar.
mzee wa kifo cha mende.
Kifo cha mende, mbona wasemi kifo cha nzi?
Hamna bwana, hiyo kweli, lakini umeongea jambo la maana, nitaitumia hiyo terminology wakati mwafaka.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.